Wakizungumzia ajali hiyo, nahodha wa boti hiyo Akilimali Sefu pamoja na abiria walionusurika wamesema kupinduka na kuzama kwa boti hiyo kulitokana na dhoruba kali na mawimbi ambayo yalipasua boti na kuizamisha, na kwamba boti hiyo ilikuwa na abiria 85 na shehena ya mizigo tani 45 za mihogo, dagaa na samaki zikisafirishwa kwenda Rumonge nchini Burundi na mashariki ya Kongo DRC.
Yaani tujitahidi kiasi chote iwezekanavyo, lakini ikuwezekana. Ikabidi mtumbwi fanyeje, mtumbwi toboke, mashine mara ikazima. Nikajitahidi kutokana na uwezo wangu, lakini imeshindikana. Ilivyozama basi ikabidi kila mtu ajiokoe.
Sio kwa sababu ya nguvu yangu mimi binadamu, sababu kwa mara ya kwanza nilikuwa nisha hapa. Yaani kipindi kile ambacho nilikuwa nakuja naogelea nikapata ajali ya kwenda kugonga kwenye jiwe, baadaye tena nikarudi kwa nyuma. Kurudi kwangu kwa nyuma nikapata mkaka mmoja alikuwa na gunia la unga, ndo akanisaidia, yani ndo kwenda kuingia sasa kwenye nchi kavu sasa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Herembe ilipotokea ajali hiyo, Joka Mpapi, na afisa mtendaji wa kijiji Adam Makuka, pamoja na kulalamikia ukosefu wa vifaa vya uokoaji, wamesema wananchi wameshiriki kikamilifu kuwaokoa wahanga.
Wakati wa kuzama, wananchi pamoja na sisi viongozi tulikuwepo maeneo haya, tukaona watu wanapiga kelele, kelele kubwa, wakaita msaada kutoka nchi kavu. Wahanga wa ajali hiyo, wale waliobahatika kuokoka, walipanda juu ya mizigo ambayo ilikuwa imesheheni ndani ya boti hilo.
Kwa sababu kutokana na hali halisi inavyojitokeza katika ziwa hili, naomba vile vyombo viwe vinaboreshwa, hususan wanatuwekea zile life jacket.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Isa Machibya, aliyeongoza kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwenda katika eneo la tukio, amewataka wasafirishaji na abiria kuchukua tahadhari hasa katika kipindi hiki cha mabadiliko ya hali ya hewa.
Vyetu vya majini tuwe tunachukua tahadhari kubwa sana ya ujazo. Sasa inaonekana pale hata hapakuwepo na mzani, kumewekwa tu mihogo ndani kama tunavyoona pale, na mizigo mingine ambayo haikuweza kutoka majini. Miaro yote ambako usafiri wa vyombo vyetu kusafirisha mizigo pamoja na wananchi wetu, chukue tahadhari kubwa, hata sisi wenyewe abiria, kwamba tusiingie kwenye vyombo ambavyo kwa kweli tayari uwezo wake ni mdogo.
Nikiripoti toka kijiji cha Herembe katika wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma, mimi ni Deogratias Nsokolo wa ITV.